Asanteni sana. Baba amerudi. Mna furaha? Mara ya mwisho nilipokuja hapa nilikuja kufungua hospitali. Mnakumbuka? Si mnakumbuka? Leo nimekuja kufungua soko. Na mimi nina furaha sana kuona soko ya maridadi imetengenezwa hapa. Nimekwenda pale nikaona mboga zimeingia, nikaona usuga science, nikaona akeo, nikaona susa. Yote pale na mama akapima vizuri na nikanunua. Si ni kitu mzuri sana? Maana najua mama wanakuwa na shida wakileta mboga kwa soko, alafu mboga haijanunuliwa, kurudi nayo mboga inaharibika, sio? Sasa nimeona pale mweka mtambo ya baridi pale ambaye mboga ambayo haijauzwa siku hiyo inawekwa hapo, inahifadhiwa mpaka kesho isiharibike. Sio ni kitu mzuri sana? Tena nimeona stima hapa mmeweka ile ya sola. Kama ile ya nini ya Ruto ile hapana kuja hapa, iko ya sola hapa tu. Sinaendelea. Hii ni maridadi sana. Furaha yangu ni kuona kama ugatuzi inafanya kazi. Maana ilikuwa ngumu sana kuleta ugatuzi. Kulikuwa na pingamizi mkali kule Bomas of Kenya tulipokuwa tunaongea mambo ya devolution. Wale ambao walikuwa hawataki ugatuzi walikuwa wengi zaidi. Wanasema ati watu wengine tutaitwa ati magovernors. To govern what? Hawataki kusikia hiyo. Walikuwa wanataka wabaki na mambo yale vile ilivyokuwa. Kumbukeni, ngine sasa wamesahau. Zamani kulikuwa na rais kule Nairobi, alafu PC yako kule Kisumu, alafu DC yako kule Kisii, alafu DO yuko hapa, alafu chief, alafu assistant chief, alafu yule mzee wa kijiji hiyo, si ndio? Sasa hiyo ukienda hata kwa PC DC ako na uniform tu na ile fimbo yake, na angalia wewe ako na crown. Hakuna kazi nini waweza kupata huko. Hakuna pesa ndani ya ofisi ya DC. Askari ndio yuko huko pale. Akija hapa kwa baraza ya mawazee hapa nikuja kupeana onyo. Ati tumesikia watu wengine wanatengeneza changa hapo. Hatua kali itachukuliwa na serikali. Kuna vijana sisi wanafanya mambo wanavuta bangi. Tutaangalia hawa vijana. Hiyo ndio kazi yake peke yake. Kuliko hakuna pesa. Accounting officer kwa kila wizara ilikuwa yuko Nairobi. Iko hapa ndio district education officer, lakini accounting officer ni PS Nairobi. Ya health Nairobi. Ya agriculture na kila kitu ilikuwa yuko Nairobi. Huyu jamaa kabla hajatumia pesa hapa mpaka andike barua aombe kibali kutoka kwa PS Nairobi. Tulisema hii imeathiri maendeleo. Ndio tukapigania mambo ya ugatuzi. Mnakumbuka Bomas of Kenya walipotoka pale wakaenda Kilifi wakaharibu ile katiba. Mnakumbuka? Alafu wakaleta sasa tupige kura ya maoni. Ikawa ndizi na chungwa. Mnakumbuka? Chungwa ikaanguka ndizi wapi? Sio? Kama ile ya ndizi ingepita, mambo yangebaki yale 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 yale. Hamngekuwa na governor hapa kama Simba Arati. Mngekuwa hapa na DC Kisii peke yake. Ofisi ya DC kulikuwa kuna kazi. Kazi wote wanaajiriwa kule Nairobi Public Service Commission peke yake. Sasa hapa tuko na governor hapa, tuko na mawaziri wake hapa, tuko na permanent secretary yake hapa, watu wanaajiriwa hapa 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 Kisii. Watu wa graduate ambaye wako na degree wanaajiriwa hapa. Zamani mtoto wako kama yeye ametoka university anatafuta kazi aende Nairobi. Kumbe kazi kwa peke yake. Tunaona haya? Si maendeleo mazuri? Hiyo ndio mimi nilikuwa napigania. Sisi tukatofautiana na Kibaki juu hiyo mambo ya katiba. Lakini tukapigana mpaka baadaye hiyo katiba ikakuja. Sasa kuna gavana mnachagua nyinyi wenyewe na MCAs mnachagua.
Ni sio? Sio. Tunasema kama mtu amechaguliwa, kama yeye alichaguliwa kama Simba, alichaguliwa na ODM. Hata huyo nani Kibagendi amechaguliwa na ODM. Ako na kandarasi ya ODM kwa miaka 5. Abaki ndani ya ODM. Akitaka kubadilisha nia aende jambo ile lingine, kama yeye ameshikwa na usharati umalaya, anaona jambo ile ni mzuri zaidi, arudi kwa wananchi kwa kura, ajiuzulu, arudishe ile tikiti ya ODM, aende achukue ile ya UDA, turudi naye kwa kiwanja. Sio sawa? Sio sawa? Hiyo ni tulisema, na hiyo ni iko katika ile ripoti ambayo iko kule mbele ya bunge, ambayo tunataka ipitishwe ili ianze kufanya kazi. Sasa sisi tumesema tunataka watu wetu wote waungane wawe kama kitu kimoja. Nilirudi kuja hapa juzi kuzindua mpango ya watu kujisajili kama mwanachama wa chama chetu cha ODM, sio? Ni watu wa ODM. Kuna watu wa ODM hapa? Wapo watu wa ODM ndani mkono hapa. Simba ndio naibu wa chairman wa ODM wa kitaifa. Oparanya yule ni deputy leader ya chama cha ODM ya kitaifa. Tunataka chama cha ODM iwe na nguvu zaidi. Nataka vijana waingie ndani ya ODM, wakina mama waingie kwa ODM kwa fujo. Vijana ni nguvu ya chama, wamama ndio maua ya chama, maua ambayo inafanya nyuki inakuja, alafu asali inatengeneza ndani ya chama, Ili chama chetu cha ODM iwe na nguvu zaidi, sio? Sasa sisi tumesema tukianzia mwezi ujao, mwezi wa Aprili, tutafanya uchaguzi wa chama kule mashinani, kule kwa polling station tutakuwa na uchaguzi pale, watu wote wataingia pale. Kutoka hapo wanakwenda kwa wodi, kwa wodi wanaenda kwa sub county, yani constituency. Kutoka pale wanakwenda kwa county, hapo baadaye wanakwenda mpaka kule Nairobi. Sawa sawa? Sawa sawa? Sasa mimi niko na nyinyi, baba haendi mahali. Sawa sawa? Nikienda Addis Ababa hapa ni saa 2 tuna ndege. Nalala hapa Kisii, asubuhi natoka na ndege, saa 4 nimefika kule, nafanya kazi, siku Friday mimi narudi. Sasa si niko hapa, na mkinitaka kwa kazi ile nyingine yote mimi niko. Nasema hiyo ikae kwanza, nitakuja kufanya hiyo wananchi.